Na ebana, shukran sana kwa kuwa ambaye kila siku natufuatilia katika chaneli yetu hii hii. Tunasema asante kwa kuwa ambaye umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya pindi kwa kitu kipya katika chaneli yetu hii hii. Bana, siku ya leo kuna jamaa ambaye anafahamika kama Sharon Sikwedo, ningependa tumzungumzie hapa hapa ndani ya G Media TZ kutokana na umaarufu mkubwa aliojipatia kutokana na biashara alizokuwa akizifanya, lakini vile vile mazishi yake ya kihistoria ambayo mpaka leo hii yanakumbukwa na tunazungumzia hapa hapa ndani ya G Media TZ. Bana, Sharon aliuawa kwa kupigwa risasi, lakini kabla ya hapo alikuwa ni bilionea ambaye alikuwa akifanya biashara kubwa sana, biashara ambayo ilikuwa ikitambulika na wengi waliokuwa wanamfahamu nayo ni biashara ya udalali, ambako alikuwa akiuza nyumba pamoja na viwanja kwa bei mbaya kama tunaofahamu. Alikuwa akifanya biashara na matajiri, ndio maana akajipatia utajiri mkubwa sana, ila kuna wengine wanaamini ya kwamba biashara ama utajiri wake aliupata kupitia biashara yake ya magari ambayo pia alikuwa akifanya, ambako alikuwa akiuza magari yaliyotumika pamoja na magari mengine ya kifahari kama Lamborghini pamoja na Mercedes Benz, moja ya magari kama tunafahamu duniani kwa sasa yana title kubwa sana na anapendwa kutumiwa hasa na matajiri. Ndio biashara ambayo alikuwa akifanya. Kwa upande mwingine, bana Sharon Sikwedo, kuna watu wengine waliamini ya kwamba alikuwa akifanya biashara haramu iliyompatia umaarufu mkubwa sana, biashara ambayo ndio iliyomuingiza katika beef na hadi kupelekea kuuawa kwake kutokana na kudhulumiana katika biashara hiyo. Watu wengi wanamfananisha na mithili ya kina Pablo Escobar, moja ya watu ambao walikuwa wakuzaji wakubwa sana madawa ya kulevya, lakini achana na hilo, alikuwa akimfananisha kama El Chapo. Tunafahamu huyu pia ni jamaa ambaye alijipatia umaarufu mkubwa sana kutokana na uuzaji wa madawa ya kulevya, na toka amewekwa jela ni mara kadhaa amefanikiwa kutoroka, na hilo ndilo ambalo lilimpa umaarufu mkubwa sana, kwani alitoroka katika gereza lenye ulinzi mkubwa sana, gereza maarufu ambalo watu wengi wanajua kwamba ukishaingia kule huwezi kutoka, lakini kwa upande wake alitoroka kistaarabu kabisa kupitia njia ama mabomba ya chooni. Hapo ndiko ambako Pablo Escobar pamoja na El Chapo waliweza kuandika historia kwa ujanja ambao walikuwa wakiutumia. Bana Sharon naye kwa upande wake inasemekana kwamba alikuwa akifanya biashara ya madawa ya kulevya, biashara ambayo ndio iliyompa pesa nyingi sana, la ndio ambayo ilimuingiza katika beef na kundi ambalo lilikuwa linafahamika kama Rasta City, ambalo mpaka leo hii ndilo ambalo linaaminika kwamba lilimuua. Bana, baada ya kuuawa kwake ndipo historia kubwa iliandikwa, ndipo ambako tunachokizungumza leo tumekidedicate katika hilo, kwani mazishi yake yalikuwa ni mazishi ya ajabu sana kama tunaofahamu. Unaweza kushuhudia baadhi ya matajiri kutoka Nigeria, unasikia amekufa akazikwa na hama, mwingine amekufa akazikwa na Benzi, lakini kwa upande wake hakuzikwa na vyote hivyo, lakini jeneza lake tu lilikuwa na thamani ya dola za Kimarekani 50,000 ambazo piga mahesabu kwa Tanzanian shilling ni sawa na milioni 116, kiasi kikubwa sana cha fedha, ambako kwa Tanzania tunaoishi chini ya dola moja sijui mtu anakitumia kwa miaka mingapi na ndio anafariki dunia. Yes, lakini achilia mbali na hilo, alizikwa na vitu vyenye thamani sana. Alizikwa na saa, alizikwa na pete, alizikwa na mkufu pamoja na mapambo ya kila aina ambayo baada ya kuja kupigwa mahesabu ni zaidi ya shilingi milioni 200 ya Kitanzania ambayo alikuwa amevaa wakati wa kuaga kwa mwili wake. Lakini achilia mbali na hilo, alikuwa amevaa mavazi ambayo akija kupigwa mahesabu yake ni karibia milioni 15 za Kitanzania. Lakini achana na hilo, aliweza kuzikwa pia na champagne ambayo ina thamani kubwa sana, ambayo kwa mahesabu ya Kitanzania kwa fedha ambayo ilipigwa ni kama shilingi milioni 4 hivi. Lakini achilia mbali na hilo, mwili wake uliweza kusafirishwa na gari lenye thamani zaidi ya milioni 300. Hapo ndiko ambako watu wengi waliweza kuzungumza sana kuhusiana na mazishi yake. Lakini achilia mbali na hilo, jeneza lake kama nilivyokuambia lenye thamani ya shilingi milioni 116 ilikuwa ni jeneza ambalo limetengenezwa kwa dhahabu tupu, jeneza ambalo mpaka leo hii watu wengi hawajaona mfano wake, na mimi na imani kwa nchi kama Tanzania bado hatujashuhudia, licha ya kwamba kuna watu wengi sana ambao walifariki, watu maarufu, lakini hakuna ambaye alifikia hata nusu ya rekodi ya zaidi ya hiki ambacho alikifa. Siku ambayo aliuawa ilikuwa ni siku ya kihistoria, kwani ni siku ambayo alikuwa ameenda kwa mama mkwe wake, alikuwa nje ya nyumba ya wazazi wa mke wake, na ndipo ambako kundi la Rasta City ambalo mpaka leo hii ndilo linaloaminika kwamba lilimuua, lilimshambulia kwa risasi na hadi kupoteza maisha. Lakini kitu kikubwa ambacho mpaka leo hii kimezua taharuki ni kwamba polisi hawajakamilisha uchunguzi wa kifo chake, na ni kifo ambacho kinazungumziwa sana. Kama nilivyokuambia, kilikuwa cha kifahari na kilikuwa cha kitajiri, lakini hajapatikana mpaka leo hii mtu ambaye alimuua, licha ya kwamba Rasta City ndio ambao wanaaminika kwamba walihusika katika kifo cha Sharon. Baada ya kufariki mke wake aliweza kuzimia, na baada ya kuzimia alikimbizwa hadi hospitali kwa ajili ya kufanyiwa matibabu kwa kile kilichoaminika. Kwa upande wake ameshindwa kabisa kuamini ya kwamba mume wake amefariki dunia. Alikuwa ni nguzo muhimu sana katika maisha yake, alikuwa ni baba wa familia aliyepoteza maisha akiwa na umri wa miaka 33, aliacha watoto wawili. Lakini kitu ambacho kilizua taharuki ni kwamba utajiri wake aliupata akiwa na umri mdogo sana.
Na amemwacha mwanamke mbichi sana kwa umri wa miaka 33, ni umri wa miaka midogo sana. Bana, hiyo ndio historia ya Sharon kama ambavyo umekuwa ukipitia katika mitandao ya kijamii, na mimi nikaona nikusogezee ndani ya G Media TZ kuhusiana na hili ambalo ulikuwa ulifahamu. Bilionea huyu aliyekuwa na umri wa miaka 33, mazishi yake yamezua gumzo sana. Mazishi yake yamekuwa kifahari sana, amezikwa na watu tofauti tofauti ambao wana hadhi kubwa, lakini kikubwa ambacho kinazungumziwa mpaka leo hii ni jeneza lake lenye dhahabu la milioni 116. Bana, ni katika uchambuzi, ni katika story ambazo kila siku wanakusogezea. Mimi nachokuomba, don't forget to subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya pindi ambapo kitu kipya katika channel hii ya G Media TZ. Bana, siku ya leo tumemwangazia Sharon kama ambavyo nimekwambia. Don't forget to subscribe. Out.